Lango la mfalme Zumaridi li wazi. Tukipita lango hilo tutatua mizigo tuliyochukua kwanza. Kipindi hatujaijua kweli ya Mungu, tulibeba mizigo mingi sana. Tukishika, tukipita kwenye lango la mfalme Zumaridi, tutatua mizigo tuliyoibeba kwanza. Ainuliwe mfalme. Watu wanasema huyu anabadilisha tenzi. Sema mimi wana mfalme. Sasa hivi lango lako ni Zumaridi, maana ndiye unayekwenda kumpatia shida zako ili akufungue, akupe mwanga. Kwa hiyo lango lako kwa sasa ni Zumaridi. Lango kipindi cha Yesu, kipindi cha watumishi waliopita, lango lao alikuwa ni Kristo. Sasa leo hatuendi kwa Kristo, tunakwenda kwa mfalme Zumaridi, kwenda kupata mahitaji yetu, kwenda kutuliwa mizigo yetu, kwenda kutolewa laana za ukoo, kwenda kutolewa magonjwa, kwenda kutolewa mizigo yote. Tunakutana na Mungu Baba aliyekaa ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tunaita lango ni Zumaridi kwa sababu ndiye tunayemuona na ndiye anayetusaidia, ndiye anayetuokoa, ndiye anayetufungulia hata siri ambazo shetani alizifunga hatukuzijua kipindi hatujamjua mfalme Zumaridi. Haya, mteteeni Zumaridi. Kipindi kile mteteeni Yesu, maana na yeye alikuwa na vita. Kwa hiyo watu wake waliambiwa wamtetee. Sasa leo aliye na vita ni Zumaridi. Huwezi kusimama kumtetea Yesu wakati Yesu amemaliza kazi. Unamtetea aliye na vita kwa sasa, uliyemwamini, anayekufanya hata leo uamke salama, aliyekufungua matatizo ni mfalme Zumaridi, aliyekupa ingalao mwanga kidogo na bado nakuja mkubwa ni mfalme Zumaridi. Kwa hiyo huwezi kumtetea Yesu ngali ameshamaliza kazi yake, aliyetumwa na Mungu na pia akakabidhiwa tunu yake na Mungu Baba. Kwa hiyo leo unamtetea ambaye anakutetea, ambaye ni mfalme Zumaridi. Kwa hiyo tumeimba nyimbo hizi ili kusudi uzidi kumtetea ambaye anakutetea. Unalogwa, unafanywa majanga, alafu unamtetea Yesu. Sasa yuko wapi? Mbona mpaka unafikia hatuna logo wewe? Mbona unafikia hatuna kamata na mizimu ya ukoo na kufunga maisha yako? Sasa yeye yuko wapi ya kutetea? Mbona unafika mpaka unakosa hata kazi? Na yeye anakuambia yupo. Sasa kama yupo, mbona maisha yako mabaya? Kama yupo, mbona hakufungui? Yule alikuwepo. Naomba niwarudie wageni mlioko huko. Yesu alikuwepo. Sema mimi na watumishi. Alikuwepo na alitenda na aliponya na aliokoa na alisamehe dhambi za wanadamu duniani. Katika kizazi hiki tulichonacho leo, dunia nzima, lazima Mungu ateue tena kiumbe kisha akae awafate walioko hai kuwapa msaada. Natoa mfano, ulikuwa na baba yako mlezi au baba yako mzazi aliyekujali mpaka masomo yako, aliyekujali kwa kila kitu, alisimama na wewe baba yako. Sasa ametoweka duniani. Sasa wewe utaendelea kuita marehemu akusaidie? Kama alikuwa anakusomesha, kusoma kote kutadrop mpaka atokee tena mlezi wa kuweza kuishikia ile nafasi ya wewe kukutetea tena, kukusomesha. Haya, mfano mwingine, wewe ulizaliwa ulikuta stories za babu kwamba babu yako alikuwa na mali nyingi sana, babu yako alikuwa na miliki, babu yako kupitia zile mali alioacha.
Ya mali za babu. Haujakuta mali hata hii, bali umekuta historia ya mali ya babu yako. Sasa historia, je, yaweza kukusaidia wewe uliopo sasa? Waweza ukajichapa, mimi babu yangu alikuwa na mali bana, wakati wewe hata mia hauna mfukoni. Babu yangu alikuwa tajiri bwana, alio wake 30, wakati wake yake wote wapo alishakufa. Babu yangu alimiliki ng'ombe 5,000, wakati hata mbuzi hata kondoo hata kuku nyumbani haipo. Sasa wawezaje kujivunia utajiri wa babu yako na babu yako alikufa akafa na mali zake? Sasa zile mali zilizokuwepo zaweza kusaidia wewe uliopo sasa, na mali zimeisha? Huo ni mfano mkubwa sana. Yesu alikuwepo, Yesu alichunga, Yesu alikabidhiwa nguvu ya Mungu kuwachunga wale aliokuwa anawatazama na kuwaona. Wewe kizazi hiki haukuwepo. Aliwabariki waliomtetea, aliwaponya waliomtetea, aliwasamehe dhambi zao waliomsimamia katika kipindi kigumu chake alichokuwa nacho, aliwasamehe wakapata kupona kipindi yupo duniani. Ukinielewa hautahangaika hata ufahamu wako. Nasema tena, Yesu alikuwepo na sasa hayupo, ipo historia. Sisi wanadamu tupo na maandiko yameandikwa, Mungu ni Mungu walio hai, si wafu. Mungu alimaliza kazi kwa walioondoka. Sisi hatujafa, sisi tupo katika ikali ya kizazi hiki tupo, lakini wale aliowatumia leo wamebakia historia. Ibrahimu hayupo, hawezi akakuokoa wewe uliyepo. Habakuki, Isaya, Isaka, Yakobo, Yohana hayupo, hawezi akakupa kweli wakati imeshabaki historia. Lazima Mungu ashuke tena kwa upya kwa mwanadamu aliyopo anayeweza kuongea akasikilizwa, kisha Mungu akae kwa mwanadamu huyo, kisha alete ukombozi duniani. Sasa wewe unabaki kwenye vazi la zamani, lishaishwa na wakati. Hatumpingi Yesu, tunamwelezea Yesu. Alikuwepo na alitenda, aliokoa, aliokoa, sio anaokoa. Yesu aliokoa, alikuwepo, alikuwepo, aliokoa. Zumaridi yupo, anaokoa. Sema amina Bwana mfalme. Wewe ukienda kwa mchungaji anayetaja jina la Yesu, haujaenda kwa Yesu. Umekwenda kwa John, umekwenda kwa tena unakuta na majina yale ya ukoo. Anaitwa mchungaji, majina ya ukoo. Ndio unakwenda kuwekewa mkono. Kaweni kwa Yesu automatically. Unakwenda kwa mtu na mtu huyo anaangalizia utendaji wa Kristo, kisha anakuletea wewe. Yeye ndani yake hana kitu chochote cha kimungu. Wawezaje kukufungua wewe wakati ndani ya roho yake iko empty? Hatumpingi Yesu, tunamwelezea Yesu. Alikuwepo na alitenda, aliokoa, aliokoa, sio anaokoa. Yesu aliokoa, alikuwepo, alikuwepo, aliokoa. Zumaridi yupo, anaokoa. Sema amina Bwana mfalme. Wewe ukienda kwa mchungaji anayetaja jina la Yesu, haujaenda kwa Yesu. Umekwenda kwa John, umekwenda kwa tena unakuta na majina yale ya ukoo. Anaitwa mchungaji, majina ya ukoo. Ndio unakwenda kuwekewa mkono. Kaweni kwa Yesu automatically. Unakwenda kwa mtu na mtu huyo anaangalizia utendaji.
Wa Kristo, kisha anakuletea wewe, yeye ndani yake hana kitu chochote cha kimungu. Wawezaje kukufungua wewe wakati ndani ya roho yake iko empty? Kwa hiyo Yesu alitembea juu ya maji. Sasa si wanasema Yesu kwamba Yesu aliondoka akatuachia na sisi, waende ziwani wakatembee juu ya maji, waende kwenye ziwa, waende Kamanga, wasipande feri. Sasa lazima Yesu anaokoa, ataokoa. Sasa kama wanaamini, kwa nini wanapanda feri na kola zao na kupinda na feri, wapande juu ya maji? Saidia Yesu atembee juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Hilo lilikuwa ni fumbo. Angelitembea juu ya maji angelizama, kwa sababu alikuwa na mwili kama huu. Sema mimi naona mfano. Yesu alitenda, Yesu aliokoa, Yesu aliponya, Yesu aliinua, Yesu alitenda maajabu. Na alipoondoka Yesu ulimwenguni, aliwaweka mitume wake, kwa sababu alijua mimi ninaondoka, na tayari kulikuwa na jopo aliyokuwa nao karibu, akijua kwamba nikiondoka mimi watafuata hawa, wataishika nafasi yangu kuongoza wanadamu duniani. Kwa hiyo jopo la mitume alitembea nalo, hakulikabidhi kazi, bali alikuwa analifundisha kazi. Kila akinyakuliwa wabakie wale walioinywa roho yake kipindi yuko nao karibu anawafundisha. Sema amina. Alipotaka kuondoka aliwakalisha mitume wake, akawaambia sana, wakati wa kwenda kwa Baba umetimia. Enendeni ulimwenguni mote mkaseme kweli, kila atakayewaamini ataokoka, asiyewaamini atahukumiwa. Hapo tayari alikuwa ameshawapa mamlaka yake. Sasa hawa wenzetu na leo sisi hao wanaosema Yesu anaweza, waliwapa saa ngapi mamlaka Yesu? Alikaa nao saa ngapi akawaachia? Mitume waliachiwa kwa sababu walikuwa sambamba na Yesu. Yesu akienda Wayahudi wanaye, akienda Dameski wanaye, akienda Filipi wanaye, akienda Uyahudi wanaye, akienda mikutanoni anao, akienda wapi anao. Anawachukua anakaa pembeni, anaanza kuwasimulia habari za Mungu, anakaa nao sehemu kwenye ufukwe, anaanza kuwafundisha, lile neno linajijenga ndani yao. Naongea kwa sauti kubwa ili msikie wote hapa, wote mpaka mlioko Mkolani na Buongo. Alitembea nao, akikaa nao anawaambia, akisema kwenye makutano mafumbo, mitume wake wakishindwa kuelewa, anakaa nao pembeni, anawapa hapa maana ya mpanzi ni hivi, maana miba ni hivi, maana hivi ni hivi, maana hivi ni hivi. Lile neno linakaa ndani ya mitume wa Yesu, linajitengeneza kwa nguvu ya Mungu. Alijua baadaye nitaondoka, dunia itabaki giza na ukiwa, nisipo wafundisha hawa walioko ubavuni kwangu. Kwa hiyo kweli aliyokuwa nayo Kristo aliwapa jeshi lake mitume wa Yesu. Mitume Yesu alipopaa, nendeni mtaumwa na majoka, lakini hawatawazuru. Majoka ndio hayo, haya nisumbua mimi majoka hayo. Nendeni mtaenda kukanyaga nyoka, wala nyoka hizo hazitawazuru. Yesu anawafundisha mitume wake wakati anawaaga, yeye Mungu anabeba anapeleka katika ufalme. Mtakanyaga nyoka na nyoka hizo hazitawazuru, maana nimewaimarisha.
Na walikanyagwa kweli. Yesu alipoondoka, wakabaki wanaliendeleza agano ambalo Yesu kawaachia. Yakainuka majoka, yakawafuatilia yale yaliyokuwa hayana kweli ya Mungu, yaliyokuwa na uongo ndani. Ilipoinuka kweli ya Mungu ndani ya mitume, mitume walisumbuliwa mno. Lakini mitume kwa sababu walikuwa wameshamwagiwa zege, hakutishika. Walikuwa wameshamwagiwa zege, hawakubabaishwa. Wakikamatwa, wakipelekwa ndani, wanatoka, wanaendeleza neno. Wakishikwa, wakipelekwa kwenye mabaraza yao, kama vile mlivyonipeleka mabaraza, kwenye mabaraza yao, yakitoka wanayaambia hatutaki tusikie jina la Yesu. Yanasema na sisi tutalihubiri, hatuwezi kuacha kulihubiri, maana ndio njia. Mafarisayo wanawakandamiza, hatutaki tusikie mnahubiri kwa jina la Yesu, hatutaki mafundisho yenu, kwa sababu yalikuwa na kweli. Mitume waliendelea kuyafundisha, wanawakamata, wanaweka lock up, wakitoka wanaendeleza, wakitoka wanaendeleza, wanawakamata, wanaweka kwenye mabaraza ya maaskofu na wachungaji, wakiwaachilia wanaendeleza. Sasa baada ya mitume kuondoka duniani, nani sasa alisimama ambaye ana Mungu? Alisimama kutupa habari njema za ufalme. Nyinyi ni wale wale Mafarisayo, tuwaiteni sasa, ni wale wale Masadukayo wale mliompinga Yesu, ndio nyinyi bado mnaendelea kumpinga Mungu. Mungu anatembea na wakati, Mungu anakwenda na majira. Kama wewe mwanadamu unakwenda na majira, hata mavazi yako tu unaweza kuvaa mavazi ya mwaka 95, upige sasa hivi nguo ya 95 kwanza haipo, upige nguo ya mwaka 90 utakuwa nayo wewe? Nguo ya mwaka 90 haipo. Hata madukani ukienda kutafuta nguo ya mwaka 82 hautaipata. Hata madukani uende kaangalie viatu vya mwaka 82 hautavipata. Kama ninyi wanadamu mnakwenda kwa wakati, mnakwenda kwa matoleo mapya, kwa nini Mungu asiende na wakati? Kwa hiyo Mungu yeye abaki pale pale. Nyinyi wanadamu na wakati, huo wakati umetoka kwa Mungu. Kwanza yeye Mungu ana majira na ana wakati. Sema amina, maana mfalme. Wakati uliopo, kipindi Yesu yupo, hata mawigi hayakuwepo, hata wanja haukuwepo, hata nguo hizi za kuvaa tunavaa hazikuwepo, viatu hivi vya kisasa havikuwepo. Sasa kwa nini unataka kunirudisha mimi kwenye makatambuka kule? Kwa nini unataka kunirudisha mimi kwenye ngozi? Kama ninyi mlivyo na wakati wanadamu, na Mungu ana wakati wa utendaji wake wa kazi. Leo tuna rais wa ya sita. Kwa hizo awamu zilitokana nini? Alikuwepo awamu ya kwanza, akawepo awamu ya pili, na kila rais anakuja na utendaji wake wa kazi. Magufuli katoka juzi hapa, utendaji wake wa kazi tuliuona, na aliyokalia kiti kaja na wa kwake. Kikwete alikuwa na utendaji wake wa kazi kwa sababu alikuwa madarakani. Mkapa alikuwa na utendaji wake wa kazi. Mwinyi alikuwa na utendaji wake wa kazi. Nyerere alikuwa na utendaji wake wa kazi, na wakoloni walikuwa na utendaji wao wa kazi. Sasa leo tuna Mama Samia na yeye ana utendaji wake wa kazi. Sasa ndivyo ilivyo. Hata ukija sasa katika roho, Mungu alianza na Adamu, alikuwa na utendaji wake wa kazi.
Kila maagano. Akaja na mfalme Daudi, kamkabidhi agano pale. Alikuwa na utendaji wake mfalme. Utendaji wa Daudi hautaufananisha na utendaji wa Kristo. Utendaji wa Daudi hautaufananisha na utendaji wa Nuhu. Utendaji wa kazi wa Nuhu hautaufananisha na utendaji wa kazi wa Adamu. Kila mtu alikabidhiwa cha kwake. Sasa leo Zumaridi usiunilinganishe na Yesu. Mimi kwanza nina umbo la kike. Usilinganishe. Bwana anatenda sio kama Yesu. Hebu angalia utendaji wa kazi wa Yesu. Afu ingia kwenye Biblia usome utendaji wa kazi wa Daudi. Ingia kwenye Biblia tena soma utendaji wa kazi wa Nuhu. Ingia kwenye Bible soma utendaji wa kazi wa Adamu. Soma vyote kama vinaendana. Sasa kwa nini mimi unataka unipeleke kule nyuma? Kama waliokuwepo wenyewe utendaji wao wa kazi haukulingana. Roho anayetenda kazi ni roho moja, lakini anafanya kazi kulingana na wakati uliopo. Mungu anakwenda na majira. Wewe upo au umekufa? Wewe upo au umekufa? Unapopata shida unakwenda kwenye kaburi la Yesu au unakwenda kwa mfalme Zumaridi? Zumaridi yupo au amekufa? Na unapata uponyaji wako au haupati? Zumaridi amebeba nani? Sema amina wana mfalme. Sema amina wana mfalme. Nilishawaambia kwamba mwanafunzi anayeangalizia darasani hana akili. Na kwanza akigundulika anaangalizia anafutiwa mitihani. Sasa watumishi mnaangalizia, na ndio maana nyinyi hamna mapya. Kuna mapya kule? Hamna mapya. Ni kuinua vilema tu kila siku. Kwa sababu Yesu aliinua, lazima utengeneze vilema feki uinue. Hamna mapya. Mnayatembelea yale yale ya Kristo. Ninyi hamna kitu kipya ambacho Mungu amekiteremsha automatically, bali mnaigiza, mnaleta mbele maigizo, kwa sababu imeandikwa Yesu aliinua kilema, Yesu alifufua. Mnaweka mtu kwenye jeneza. Hivi mwanadamu Mungu unamfanyia hayo? Mungu aliyekuumba unamfanyia maigizo ya jeneza? Kwa sababu imeandikwa Yesu aliokoa, Yesu alifufua. Kwa wanatafuta mbinu za kufufua waaminike. Yesu aliinua kilema, wanatafuta mbinu za kutafuta mtu, alafu anamfundisha wiki mbili kutembea, anakuja pale ajifanye tayari ametembea. Chunguzeni waliotembea wote, sio vilema wale wa hivi kabisa, wale wa ukweli ni wote wale wa hivi, au na kafimbo, kwa sababu anaweza kaekti. Ule ulemavu wenyewe huwezi kuekti. Tayari watu wanakimbizana, amefufua kabisa. Wewe uliyekaa ndani ya kanisa una kisukari kisichoisha, ile nguvu ya kufufua, kwa nini usifanye kisukari? Unaona mtu kilema katembea, ile nguvu ya kilema katembea, kwani sikutolea magonjwa wewe? Kwa hiyo Watanzania tumechoka kudanganywa. Lazima Mungu Baba aulete ukweli katika dunia hii. Sema mimi na mfalme. Kana waambia wageni hivi, Zumaridi ndiye, kubali usikubali. Zumaridi ndiye, kataa ukubali. Nimetumwa na Mungu. Kitu cha zamani siku zote lazima kiinukiwe. Kitu cha zamani siku zote lazima wanadamu watafute tekniki ya kuzimisha kitu cha zamani ili ubaki uongo na uozo wa kudanganya watu. Wewe unasema Yesu anaweza. Freemason ya nini? Unasema Yesu anaweza. Chale za nini?
Si anaweza? Yesu anaweza. Unaoga madawa ya mvuto, waumini wajae. Yesu anaweza. Kwa nini unasindika kanisa lako? Kwa Yesu anasaidiwa na nguvu ya shetani. Mlifikiri nitageuza mahubiri yale yale. Yale yale na yanaongezeka. Siwezi nikupa andiko kama lilivyo. Lazima nikufafanulie maana ya andiko. Mbona ashiki Biblia? Kwa nini lazima nishike Biblia? Kipindi anahubiri Yesu kwa Biblia ya nani? Kipindi anahubiri Habakuki alikuwa ameshikilia Biblia? Eh? Sio. Roho ndio wanaoshika huko mabiblia zote. Wanashika kwa sababu hawana roho wa kusema.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.